Tuangalie neno la Mungu, lakini kabla tujaangalia neno la Mungu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu, Mchungaji Umbeni, kwa kunikaribisha tena. Mchungaji, asante. Kwa sababu si kuja tu kwa sababu mimi niko kanisa la jimboni, hapana. Ni mpaka uwe upate kibali kwa mchungaji. Amina. Mara ya mwisho nadhani ni kipindi tulichofanya semina pale kwa mtumishi wa Mungu Jackson, si ndivyo? Ndio mara ya mwisho tulifanya semina pale, tukaja kumalizia kanisani. Nafikiri ndio sikurudi tena. Lakini pia kuna siku tulikuja na mchungaji, ilikuwa sio siku ya ibada, nikakuta kabla mjapaua, nilipita hapa pia. Ilikuwa siku ya katikati tu. Amina. Kwa pia sio mgeni sana. Basi nataka tuangalie neno la Mungu. Tutaangalia neno la Mungu. Kichwa chetu cha somo leo kinasema upendo wa Mungu. Amina. Upendo wa Mungu. Somo hili limeonekana likifundishwa mara nyingi sana, na pia linaonekana kama kila mtu jinsi Mungu anavyompa kuhusu kwa ajili ya ufunuo au ufahamu wa mtu ambaye analifundisha. Lakini leo nataka nikufundishe kitu kingine tofauti sana. Yaani ni upendo wa Mungu lakini kwa namna tofauti. Amina. Tumezoea sana tukijifunza upendo wa Mungu, tunajifunza kitabu cha Yohana 3:16, si ndio? Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Si ndivyo? Lakini leo nataka tujifunze tofauti kidogo, inafanana lakini tofauti kidogo. Amina. Kuna aina tofauti tofauti za upendo, lakini nataka tujifunze upendo wa Mungu. Kuna upendo wa mtu na mtu, lakini kuna upendo wa Mungu na mtu. Amina. Sasa nataka tuongelee upendo wa Mungu ndani ya mtu. Kuna upendo wa mtu na mtu. Yaani mimi naweza nikawa napendana na huyu hapa, lakini kuna upendo wa mimi tu nimeamua kumwabudu Mungu, nasema niko kanisani nampenda Mungu, si ndivyo? Lakini nataka tuongelee upendo wa Mungu unaoishi ndani ya mtu. Yaani ile kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ile nguvu au ile roho ambayo ilisababisha Mungu akapenda ulimwengu kwa jinsi ulimwengu ulivyokuwa. Wengine walikuwa wakivuta bangi, wengine walikuwa wakifanya maovu, wengine walikuwa wanaendelea kutambika, wengine walikuwa wanaua watu. Lakini kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu. Lakini sasa nataka ule upendo tujifunze, ule upendo wa Mungu alioupenda ulimwengu unaoishi ndani yetu. Ni somo gumu kidogo, lakini nataka kila mmoja anielewe. Hebu funga macho yako, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Nakupa sekunde 2. Biblia inasema mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Kama umeamua kumuelewa Mungu na kama umeamua Mungu akufundishe, mwambie akufundishe. Kila mtu ana ufahamu wake. Roho Mtakatifu, tazama watu hawa Bwana wako tayari. Kila mmoja Bwana anatamani kuelewa kile kitu ambacho nataka kufanya siku ya leo. Katika jina la Yesu ukamtembele, ukamfundishe kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Baba, tazama unyenyekevu wa kila mmoja, tazama moyo uliopondeka na kuvunjika. Umesema katika neno lako unapendezwa na moyo uliopondeka na kuvunjika unaposikia neno lako. Baba, tazama moyo wa mama huyu, tazama moyo wa baba yule, tazama moyo wa mwanamke huyu na mwanaume huyu na kijana na mtoto. Mungu mwaminifu, kila mmoja utasema naye sawasawa na anavyohitaji katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Basi upendo wa Mungu ambao tunajifunza ni upendo ambao unapenda bila sababu. Yaani humpendi mtu kwa sababu amekufanyia kitu fulani. Hapana, upendo wa Mungu unapenda bila sababu. Kwa sababu unaweza kukuta mtu ni mlevi, lakini si anaamka asubuhi. Tunataka tuangalie sasa upendo wa Mungu kwa ulimwengu jinsi ulivyo. Mtu ana uwezo akatukana tena akamtukana hata na Mungu, na asubuhi si anaamka. Anaenda kwa shughuli zake. Tena wala haombi, ana kanisani haendi. Anasema wala hata siendi kanisani, wala hata sijali chochote. Kwani nyinyi mliokoka na mimi ambaye sijaokoka tuna tofauti gani? Kwani anakufa? Yupo. Mungu asikii? Lakini kwa nini Mungu amuui? Sasa hapo ndo tujiulize, kwa nini Mungu amuui? Na wakati huyu mtu anaweza akasema maneno ya makufuru, akatukana na asife. Wapo wengi chini ya jua. Kweli si kweli? Lakini sasa huu upendo wa Mungu huu nataka tujifunze uishi ndani.
Yetu na sisi tuwe kama Mungu. Haleluya. Huu ni upendo usio na sababu. Upendo huu unaitwa agape. Nilisikia mtumishi pale alisema, nafikiri ni huyu hapa alisema wanaimba kwaya ya Agape. Yaani hiyo kwaya, nataka usikilize ujumbe huu vizuri. Alafu waambie kwamba wamejiita Agape, wanaelewa maana ya agape. Yaani hiyo agape haitaki kuona watu wanavutana, haitaki kuona watu wamegombana wengine wasalimiani. Maana ni upendo wa kimungu. Unampenda mtu hata kama amekuudhi kiasi gani, unatakiwa kumpenda. Yaani hata kama yule mtu hana thamani, unaona kabisa hapendeki, lakini unatakiwa kufanyaje? Kumpenda. Angalia kitabu cha Luka 6:32 na 33. Luka 6:32 na 33. Biblia inasema kwamba wapendeni adui zenu, wapendeni wale wanaowaudhi. Biblia inasema kwamba hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Yaani mtu, kwa mfano tuchukulie mlevi. Mlevi ana uwezo wa kumnunulia mwenzake pombe akanywa mpaka akashindwa kwenda nyumbani, si ni kweli? Sasa Yesu anawaambia hivi, kama mkipendana ninyi ambao mmeokoka, mnasali kanisa la mahali hapa, mnapendana ninyi kwa ninyi, mtakuwa mnafanya thawabu gani? Mtakuwa mnafanya kipi cha ziada? Mtakuwa hamna cha ziada. Lakini wale wanywa pombe na wachawi na nini wanapendana pia na wao kwa wao. Lakini Mungu anataka sisi tuishi na upendo wake ndani, tuwapende wale wanaotuchukia, tuwapende wanaotuudhi. Haleluya. Sasa tukiangalia leo ndani ya kanisa, sasa naongelea humu ndani, maana nataka kuongea na watu ambao wameokoka, si ndio? Na kama hujaokoka nisikilize kwa makini, nikimaliza tu hapa umpe Yesu maisha. Amina. Lakini ndani ya kanisa leo, kanisa hili la kiroho, tunasema la kiroho, kuna watu hawasalimiani, kweli si kweli? Yesu akauliza, je, upendo wa Mungu akaaje kwa mtu huyo ambaye asalimiani na mwenzake? Leo hii nikiwaambia hapa tushikane mikono wawili wawili, shikana na mtu yoyote, yani usichague. Kuna watu watakosa watu wa kushikana nao, kweli si kweli? Kwa sababu utaenda kushikana na yule asiyesalimiana naye, sio rahisi. Atatafuta mtu ambaye anataka anayefanana naye au anayempenda. Biblia imekataa. Leo nataka tujifunze upendo wa agape ambao unapenda pasipo sababu. Yaani wapende wote. Ni kwa nini uwapende wote? Ni kwa nini unatakiwa kuwapenda wanaokuudhi? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 8. Upendo wa Mungu una tabia zake. Yaani kama umeamua kumpa Yesu maisha, upendo wa Mungu una tabia zake. Katika kitabu hichi cha Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 8, Biblia inaeleza mambo mengi yanayotokana na upendo wa Mungu. Si upendo wa mtu, upendo wa Mungu. Anasema upendo huvumilia, upendo hauhusudu, upendo huamini yote, upendo huvumilia yote. Si ni kweli? Biblia si imeandika? Lakini si tunavumilia yote? Kwa nini hatuvumilii? Anasema upendo huamini yote. Wakati mwingine hata mchungaji mwenyewe akikwambia jambo hauamini. Kweli si kweli? Tunataka tupone, si ndio? Lazima upendo wa Kristo uwepo ndani yetu. Lakini Biblia inatuambia mtu anapookoka, mtu anapompa tu maisha, kitabu cha Warumi 5 mstari wa 5 anasema pendo la Kristo limekwisha kumiminwa na Roho Mtakatifu ndani yenu. Inamaanisha pale unapompa Yesu maisha, pendo la Kristo limekuwa limeshamiminwa ndani. Ukimpata mtu aliyeokoka leo au wiki mbili au mwezi, utamuona jinsi alivyo, bado hajaharibika. Atapenda ibada. Ni mtu ambaye anapenda chochote kinachofanyika kanisani, yuko mstari wa mbele. Si ni kweli? Tukimwambia kwenye maombi anakazana, anakuwa mwaminifu. Kila kitu kinachofanyika, kila wakati anatamani kuomba, kila wakati anatamani kusoma neno, kila wakati anatamani kujua mchungaji unaendeleaje, mchungaji mimi naendelea vizuri, mchungaji niombee. Lakini kuna watu leo wako kanisani wana miaka 3 hawajawahi kumpigia simu mchungaji kumuuliza anaendeleaje. Kweli si kweli?
Biblia inauliza upendo wa Mungu wakaaje kwa huyo? Japo upendo la Kristo limemiminwa. Je, nini kimetokea? Mbona tumeshindwa kuvumilia? Upendo husamehe yote. Mbona tumeshindwa kusamehe? Kwa nini tumeshindwa kusamehe? Anasema hivi, ikawa hapo Samuel alipokuwa mzee, wazee wa Israeli wakamfuata nabii Samuel, wakamwambia Samuel nabii, umeshakuwa mzee sasa, na sisi tukitazama hatuoni mtoto wako ambaye anaweza kwenda mbele za Mungu kwa haki kama wewe. Watoto wako tumeona nao kama wameshaharibikiwa. Kwa hiyo nabii wa Bwana, tunaomba utufanyie mfalme. Inawezekana habari hii umeisoma, lakini inawezekana swali hili hujawahi kujiuliza. Fikiria, taifa la Israeli lilikuwa halina mfalme. Lilikuwa linaongozwa tu na manabii miaka yote. Lakini baada ya Samuel kuwa mzee, wakamwambia tunataka utufanyie mfalme. Kwa nini tunataka tufanyie mfalme? Katika mstari wa 5 katika hilo neno anasema hivi, utufanyie mfalme atuamue kama mataifa mengine. Tarudia, Biblia inasema hivi, wakamwambia utufanyie mfalme atuamue kama ilivyo mataifa mengine. Yaani taifa la Israeli ni taifa ambalo Mungu amelichagua akalitenga kwa ajili ya kazi yake maalum. Amewatenga wale, amewatakasa, amesema ninyi ni taifa langu, mimi nitakuwa mfalme kwenu siku zote, alafu ninyi mtaongozwa na manabii, lakini mimi ndio mfalme wenu. Lakini siku moja ilifika, wakaangalia mataifa kwa sababu wana wafalme, wakatamani kuwa kama mataifa, wakasema tutengenezee na sisi tupate mfalme atuamue kama mataifa. Sikiliza, hatuhitaji watu walioitwa, tunahitaji watu walioenda shule wakasoma uchungaji waje watuchunge. Sikia, hatuhitaji wazee wa kanisa ambao wamejazwa roho, tunahitaji wazee wa kanisa ambao wana fedha hata kama hawamwabudu Mungu vema. Haleluya. Leo tunatamani kupata watumishi ambao tukiwasimamisha kwa namna ya dunia wanapendeza. Tukiwaweka mbele za watu, tukimsimamisha hata mbele ya waziri ataonekana. Lakini tukiangalia hao walioitwa, hao ambao wamejazwa roho, hawana hadhi ya kusimamishwa mbele za wafalme, hawana hadhi ya kusimama mbele ya rais akiitwa. Tufanyie mfalme atuamue kama mataifa wengine. Yaani kumtoa Mungu kwenye kiti, walimtoa Mungu kwenye kiti cha ufalme. Unacheza na wanadamu. Biblia inasema neno hilo likawa baya machoni pa Samuel. Samuel akahuzunika, akaenda kuomba mbele za Mungu. Mungu akamwambia Samuel, usipate shida, watu hawa hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi Mungu nisiwe mfalme kwao. Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa mfalme. Wanasema, yaani tukimwangalia huyu dada anaweza akawa mchungaji huyu. Yaani kwa mtazamo tukimwangalia juu mpaka chini hafanani. Tunataka mama mmoja ambaye amejaa, akikaa kwenye kiti kimejaa, alafu ana uwezo wa kuvaa nguo za gharama. Huyu hata tukimwambia kwamba anahitajika na waziri mkuu, atakuwa ameenda na nguo gani? Ataendaendaje? Hiyo ni namna ya dunia. Mungu alivyomuita mtu, anajua jinsi ya kumsimamisha, anajua jinsi ya kumtuma, anajua jinsi alivyomuita. Na unaweza ukashangaa ukawasimamisha hawa waliochaguliwa na wanadamu na ukamsimamisha waliochaguliwa na Mungu. Kwa mtazamo wa kibinadamu anaonekana kama hafai, anaonekana kama hajavaa vizuri, anaonekana kama vile hana heshima, lakini mpe nafasi dakika 5. Rais mwenyewe anapiga saluti, anasema kumbe huyu ni mtu mkubwa, nilikuwa sijajua. Ndio maana Yesu alitoa mfano katika Kana ya Galilaya kwenye ile harusi. Walitengeneza Divai zao labda wiki nzima, walifanya maandalizi haya na yale, wakaeka divai kwa mkuu wa meza, akanywa akamaliza. Divai ilipoisha, wakasema divai imeisha, tutafanyaje? Yesu akawaambia hivi, mnaona yale mandoo ambayo mnaekaga pale ya kunawia miguu, jazeni maji. Yakajazwa maji. Alafu akaambia choteni, pelekeni kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza akasema, mbona divai hii ndio nzuri kuliko ile ya kwanza? Yaani wanadamu tunaangalia maandalizi, tunaangalia muonekano wa nje. Waisraeli wakapoteza nafasi mbele za Mungu. Akaambia waje kukataa wewe Samuel, wamenikataa mimi Mungu nisiwe mfalme kwao. Sasa siku moja ikatokea Mungu akasema na Samuel, nataka uwadhihirishie kwamba ni uovu wameufanya mbele zangu. Angalia kitabu cha Samuel wa kwanza 5, sio 5, 12. Samuel wa kwanza 12 mstari wa 16 mpaka 18. Wakaona kama vile anatania, wakasimama wakamwangalia. Mvua ilishuka, kila mmoja alikimbia. Wakamwambia Samuel, tuombee rehema, tumefanya uovu huu. Lakini kwa mbele za Mungu haikuwa inabadilisha maana. Akamwambia Samuel, wala usiwasikilize, si wanataka mfalme, nitawaletea mfalme. Akamchagua Mfalme Sauli. Mfalme Sauli kipindi anachaguliwa, naye alionekana amejaa roho wa Mungu. Haijalishi kwamba huyu mtu amejaa roho wa Mungu kwa sasa, lakini kinachojalisha, je, ameitwa? Inawezekana tunamuona ananena kwa lugha. Je, nafasi tunaompa Mungu amemuita? Kuna watu ambao tunaweka kwenye nafasi ambazo si za kwao, badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Haijalishi ananena kwa lugha au la. Biblia inasema Sauli alikuwa ni mtu mrefu kuliko watu wote katika Israeli. Yaani alikuwa mrefu kupita watu wote. Sauli alikuwa na kifua kikubwa, alikuwa anaonekana hata mtu akiwa mbali. Akamwambia, huyu hapa mfalme, simemtaka, huyu hapa. Mungu akawapa tahadhari, akawaambia hivi, lakini nikiwapa mfalme, mkae mkijua mfalme akiwataka wake zenu atawachukua saa yoyote. Mfalme akitaka mashamba yenu atachukua. Mfalme akitaka mabinti zenu atachukua. Akitaka vijana wenu waende kulima mashamba yake wataenda. Lakini mimi Mungu nilikuwa siwatumikishi. Wakampata mfalme. Mfalme Sauli akafanya yaliyo mabaya machoni pa Mungu, kwa sababu si Mungu amemweka, bali ni wanadamu wamemweka. Lakini angalia mtu mwingine ambaye Mungu alimweka. Huyu Sauli akafika mahali pa kujiona kwamba ni mtu mkuu, akafika mahali pa kudharau hata manabii, hata yule nabii aliyemwekea mafuta alifika mahali akamdharau. Si nabii peke yake, akafika mahali akamdharau Mungu. Siku moja Mungu akamwambia, nenda kwenye ile nchi, kapige kila kitu kuanzia mnyama mpaka mtu, ua wote. Mungu alimpa mtihani. Akafika katika hiyo nchi, mfalme wa hiyo nchi ni rafiki yake. Akaua watu, akamwacha mfalme. Lakini pia akaangalia akakuta kuna kondoo walionona, akawaficha, hakuwaangamiza. Akifikiri Mungu akili yake ni kama yeye. Nabii akaja. Kabla nabii hajaja, walikuwa wanataka kutoa sadaka. Nabii akawaambia hivi, hii sadaka itakaa hapa, tutafanya maombi siku 7. Siku ya 7 alafu ndio tutafanyaje? Tutaiteketeza hii sadaka. Watu wakakubaliana. Nabii akaondoka akamwacha mfalme na wazee wake. Wakakaa pale. Siku ya 7 ilipofika, wazee wakamwambia, bwana unatupotezea muda. Tumeshakaa hapa bwana, tumechoka. Kwani kuna shida gani? Si tutoe tu sadaka tuondoke. Akamwambia, nawe hujiamini. Wewe si mfalme bwana, unaweza kufanya chochote. Sauli akaenda akaitoa ile sadaka. Akati anamaliza tu kuitoa ile sadaka, Samuel akatokea. Alikuwa ni mfalme, lakini Samuel alimwambia hivi, japo ni mfalme lakini umefanya kipumbavu. Amemdharau nani? Kamdharau Mungu.
Kondoo masikioni mwangu. Nini maana yake? Akamwambia, nilikuta kondoo walionona nikawaacha akiba, tukamtolee Mungu dhabihu. Hiyo ni hila, si kwamba alikuwa anataka kumtolea Mungu dhabihu, alikuwa anataka achukue wao wake. Samuel akamwambia, kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu, alafu kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Akamwambia, wewe ni mfalme lakini umefanya kipumbavu. Samuel akaanza kuondoka. Alipokuwa akiondoka, Saul akamshika akamwambia Samuel, naomba uniheshimu mbele ya wazee ili niende nikamwabudu Mungu pamoja nao. Akasema siwezi kwenda. Akamvuta, alipomvuta vazi lake likararuka. Akamwambia, jinsi ulivyorarua hili vazi, ufalme wako leo Mungu ameurarua na amempa jirani yako mwenye moyo uliopondeka kuliko wewe kuanzia leo. Lakini tukiangalia yule si mfalme aliyechaguliwa na Mungu, lakini alionekana kama Mungu ndiye aliyemleta. Tuna wakati tunaomba, kuna wakati mwingine si maombi yamejibiwa na Mungu, bali tunamlazimisha Mungu kujibu tunavyotaka. Tunafika mahali tunamwambia Mungu, nataka unijibu 1 2 3. Alitokea mtu mwingine, kuna kesi ilikuwa ya Balaamu na Balaki. Huyu Balaki Mungu akamwambia, alipoletewa wajumbe waende akalaani mji wa Israeli, akasema hivi, ngoja nikamuulize Bwana kwamba niende au la. Alipoenda kuomba, Mungu akamwambia usiende nao. Akarudi akamwambia Bwana amenikataza. Wale wajumbe wakaondoka wakaenda kwa yule mfalme wakamwambia, akamwambia mwambie nitamuongezea dhahabu, nitamuongezea na manyumba, nitamuongezea na mali nyingi sana. Wakarudi wakamwambia mfalme amesema atakuongezea hiki na hiki. Sasa angalia sasa wanadamu tulivyo na unafiki tulionao. Akaondoka akaingia ndani akamwambia ngoja nikaombe tena. Mungu alishasema kwamba asiende nao, lakini akamwambia Mungu acha niende. Akamwambia wale watu acha niende nikaombe. Akaenda kuomba, akaomba, Mungu aongei chochote. Akaomba muda mrefu, Mungu akaona ni msumbufu, akamwambia nenda. Akatoka pale akaenda nao. Ndipo alipofika njiani, malaika wa Bwana akatokea akataka kumuua. Sasa swali lingine unajiuliza, mbona ni Mungu alimwambia aende? Mungu huwa anaongea mara moja, la pili ni wewe umemlazimisha. Anasema ninanena mara moja, japo mwanadamu ajali. Mungu anaongea mara ya pili na ya tatu. Akataka kuuawa pale, mpaka punda aliongea. Akampiga punda, punda akamwambia, mbona umenipiga mara hizi zote? Kwani umuone huyo malaika aliyosimama mbele? Yule naye akafunguliwa macho. Yaani malaika akamwambia, mshukuru huyu punda, nilikuwa nakulia papa leo. Lakini ni maombi aliyomlazimisha Mungu, kama wana wa Israeli walivyomlazimisha Mungu awape mfalme. Mungu utakapomlazimisha atakupa haja ya moyo, lakini sio mapenzi ya Mungu. Anakupa haja ya moyo wako. Sasa kuna mambo ambayo tunayaomba tunapata haja za mioyo yetu, lakini si mapenzi ya Mungu. Anasema basi mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kuna wakati tunaona ni mapenzi ya Mungu, lakini si kweli. Je, ndani yake yana mema? Katika hayo mapenzi ya Mungu ndani kuna ukamilifu wa Mungu. Kuna mambo ambayo tunayafanya badala ya kuleta baraka tukaleta laana. Sasa akatokea tena Mungu akamwambia Samuel, nenda kwa Yese, kuna mfalme nimejipatia kule. Baada ya anguko la huyu mfalme wa kidunia. Huyu alichaguliwa kwa namna ya kidunia, walimuomba Mungu, walimlazimisha Mungu, akawapa mfalme. Akamwambia Yese, nataka kidunia, akawapa mtu mrefu, mtu ambaye anaonekana wa maana, mtu anaonekana kwamba anastahili kuheshimika. Lakini hata siku Goliath alitokea, aliingia mitini, hakumuweza. Sasa akamwambia nenda kwa Yese. Samuel akaenda kwa Yese. Alipofika pale Samuel nabii alikuja na formula ile ya kwanza. Akaja akajua Mungu anataka mfalme mrefu, anataka mfalme mnene, anataka mfalme mwenye nguvu. Akaangalia. Biblia inasema akaja Eliabu mwana wa Yese ambaye alikuwa ni mrefu, mpana, mtu mwenye nguvu. Akasema yamkini Masihi wa Bwana ndiyo huyu.
Mungu akamwambia Samuel, nisikilize mimi. Usiangalie kwa namna ya dunia iangaliavyo. Mimi siangalii urefu wa mtu, siangalii kimo cha mtu, siangalii upana wa mtu, siangalii hadhi ya mtu. Naangalia nini? Ndani. Anasema naangalia moyo. Yuko mtu ambaye anadharaulika, lakini Mungu ameukubali moyo wake. Kuna mtu ambaye unamuona kwamba anafaa, lakini kwa Mungu hana heshima. Akasema usiangalie kama hao wana wa Israeli walivyomwangalia Sauli. Wakapiga makofi siku ile alisimamishwa. Walipomwona alivyo mrefu, wakapiga makofi, wakasema Mfalme Sauli uishi milele. Walimfurahia. Basi Samuel naye akajua watamfurahia pia Eliabu kwa sababu wanafanana na Sauli. Lakini Mungu akamwambia, nimebadilisha, yule alikuwa wa kibinadamu, sasa namleta wa kwangu wa kimungu. Akamwambia Yese, watoto wako wote wameisha? Akamwambia ndio hao tu. Akamwambia hapana, kuna mtu ambaye Mungu anamhitaji hapa. Akasema yuko ngayoni mmoja huko huko, anakaa huko porini huko msima. Akaambia hatutakaa mpaka aje hapa. Biblia inasema kalikuja kana macho mazuri, kana uso mwekundu, kameshachomwa na jua sana. Kakaja kana hadhi ya kupelekwa hata mbele ya mfalme. Alikuwa hafai hata kupelekwa kwa mwenyekiti wa kitongoji. Yaani ukimwangalia alikuwa hafai, lubega zake zile zilikuwa zishararuka raruka. Akaletwa. Bwana akamwambia ndio huyu. Wewe unamuona yule mrefu, moyo wake haunipendezi huyu. Na kama huamini, siku ya Goliath alisimama Goliath akilitukana jina la Bwana wa majeshi, lakini akatokea Daudi akitoka machungani. Kaka yake akamuuliza, wewe nakujua una kiburi, wale kondoo wachache umemwacha wapi? Akamwambia si vyema mimi kuja kujua hali zenu, nimekuja kuwasalimia kidogo. Akamwona Goliath akasema, huyu mtu ambaye hajatahiriwa anawezaje kulitukana jeshi la Bwana? Na Bwana wa majeshi akamtukana. Akasema naombeni mniulizie kwa mfalme, atakayemuua huyu mtu atafanywa nini? Atapewa nini? Alipoambiwa atakachopewa, akasema mimi namkabili. Akapewa na mavazi na mfalme, mavazi ya kijeshi yanayozuia na risasi na viatu visivyoingia msumari. Alipojaribu kutembea akasema hapana, hivi sijavizoea. Katika vita vyangu vyote nilivyopigana, nimepigana na dubu, nimepigana na simba, sijawahi kutumia vitu hivi, niache niende kama nilivyoitwa. Leo kuna watu ambao wanafundishwa, ukifika mahali mchungaji anakuambia wewe fundisha kiasi hichi, hichi hapa usifundishe, usifundishe masuala haya, haya hapa fundisha. Mwache aende kama